Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Naam, anasema subhana wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, ay fayujazikum ala a'malikum. Allah atakuja walipe kwa mujibu wa yale muliyoyafanya. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Mungu atakulipa kulingana na hayo ambayo wewe mwenyewe umeyafanya. Wa akharuna, na wako waumini wengine, murjauna, wao wamecheleweshwa hukumu yao, liamri llahi, kwa amri ya Mwenyezi Mungu, yani wanangojelezeshwa wao hukumu yao itoke kwa Mwenyezi Mungu. Ndio wale watatu tuliowazungumza, Kaabu bnu Maliki na Hilalu bnu Umayya na Murara. Hawa watatu ndio wale ambao walikosa kwenda katika Tabuk, si kwa sababu ya unafiki, bali ni kwa sababu tu ya ubinadamu umewapitia. Ndio Allah anasema wa akharuna, kuna wengine waumini murjauna, wao wamecheleweshwa hukumu yao liamrillah, kungojea maamuzi ya Allah. Ay wa akharuna minal mutakhallifina, wao muakharuna, wamecheleweshwa ila an yadhhara amru llahi fihim, mpaka itakapodhihiri amri ya Mwenyezi Mungu kwa watu hao. Qala Ibn Abbas hum Ka'b ibn Malik wa Murara ibn Rabi'i wa Hilal ibn Umayya, ambao lam yusari'u ila taubati wal i'tidhari, wao hawakufanya haraka ya kuleta toba na kutaka udhuru. Wakanu min ashabi Badrin, lakini hawa walikuwa ni masahaba wakubwa kabisa katika wale masahaba waliohudhuria vita vya Badiri. Fanaha nabiyu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akatoa amri kwa masahaba zake, an kalamihim, asitokee Muislamu yoyote akawazungumzisha watu hawa, asitokee Muislamu yoyote akawazungumzisha watu hawa. Wasalami alaihim, akakataza Bwana Mtume asitokee Muislamu yoyote kuwatolea salamu watu hao. Fasaru, wakawa kwa kweli murjaina liamrihi taala, wenye kungojelezewa amri ya Mungu itakuja iwahukumu vipi. Ila an yatajawaza an sayiatihim, mpaka pale ambapo Allah atakapowasamehe makosa yao. Fahuwa taala wahdahu, kwani yeye Allah peke yake, alladhi yakbalu taubata, ndiyo anayepokea toba, wayatubu ala alabdi duna ghairihi, na ndiyo anayepokea toba ya mja. Hakuna mtu mwingine anayesamehe, anayefuta madhambi, anayelipa thawabu ukimwacha Allah subhana. Kwa hivyo usiogope kufanya madhambi kwa kumuogopa mtu. Usiogope kufanya madhambi kwa kumuogopa mtu. Huyu mtu hata ukifanya madhambi hana uwezo wa kukulipa. Ogopa kufanya madhambi kwa yule ambaye atakuja kukulipa. Nadhani tunafahamiana. Imma yuadhibuhum, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anawazungumzia watu watatu hawa, imma anaweza akaamua kuwaadhibu, wa imma yatubu alaihim, na inawezekana pia Mungu akawasamehe. Ai imma an yuadhibahum, In lam yatubu, kama wataendelea kutokutubia. Wa imma an yuwaffiqahum litaubatin, ima Mungu atawawafikisha wafanye toba, wa yaghfira lahum, ili Mungu awasamehe. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, tena Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Hakurupuki Mungu, kila jambo analifanya kwa ilmu na kila jambo analifanya kwa hikma. Inawezekana kuna jambo limeamrishwa, wewe usijue hikma yake, fanya hivyo lilivyoamrishwa, usihoji wewe hikma yake nini. Ina maana kwamba sisi Mwenyezi Mungu ufahamu aliyotupa ni mdogo sana wa kuweza kujua hizo hikma za mambo mbalimbali aliyoyataka tuyatekeleze au kuyaepuka. Sawa, wama utitum min ilmin illa qalilun, hamna kitu nyie. Mungu anasema ilmu mliopewa ndogo sana, na neno qalilun limekuja kwa nakra, maana ni kichache sana ulichopewa. Kwa hivyo acha kibri, acha jeuri, elekea katika twaa ya Mola wako. Wallahu alimun hakim. Sasa anasema mfasiri hapa, ay alimun bi ahwalihim hakimun fima yafaluhu, ana hikma kwa yale anayoyafanya, bihim, kwa hao watu. Wa haulai, na hawa waliotajwa hapa, humu thalathatul madhkuruna, hawa ndio wale watatu waliotajwa, fi qaulihi ta'ala wa ala thalathati alladhina khulifu, ikiwa ni aya ya 118 katika hiyo hiyo At-Tauba. Wakad wuqifa amruhum, lilizuiliwa jambo lao hawa 50 laila, misiku 50. Wahajarahumun nasu, watu wote wakawahama, hata nazalati taubatuhum ba'du, mpaka ilipokuja kuteremka toba yao, aliposema subhana walladhina subhanallah, nitaka kuunganisha maneno sio. Hata nazalati taubatuhum ba'du, mpaka ilipokuja kuteremshwa toba yao, Mungu akawasamehe kwa kusema wa ala alladhina khulifu. Hii ndiyo aya ambayo ilikuja kuthibitisha toba yao. Nadhani wakati wetu utakuwa hautoshi kuzungumzia hii aya iliyowazungumza wale wanafiki walioongozwa na yule Abi Amir. Kuna mtu mmoja alikuwa mnafiki huyu, basi aliwaongoza wanafiki wenzake watengeneze msikiti huu wa Masjidu Dhirar. Insha Allah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, darasa hili tutakuja kulisoma wiki ijayo, Mungu akituwafikisha, kwa sababu kesho kidogo tuna mambo ya jamii, tutakuwa tunashughulika kidogo nyumbani. Si unajua bwana, watu mashekhe, mzee shekhe pale anajua, wanawazuoni wanasema walipendekeza hata kwenda kusoma, wende ukasome ugenini huko kwa sababu huko hualikwi maziko wala hualikwi harusi, lakini ukiwa hapa nyumbani hapa mara maziko mara harusi, na uwezi ukasema jamani siji tena, hata watu watakuwa hawakuelewi. Kwa hivyo inshallah kesho tutakuwa tuna dharura, Mungu akipenda tutakuja kuonana Jumatano ijayo. Tunamuomba Allah, Bwana wa mabwana, Bwana mwenye rehma, Bwana anayepokea toba, atusamehe makosa yetu, atusamehe makosa yetu kabla haujatufika umauti wetu, tuondoke katika dunia hii hali ya kuwa ameshaturidhia. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehma zako utuongoze katika njia iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alaihim. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.